This is gonna be fun.
My grandfather will think you're crazy.
Hey.
Crazy, crazy, crazy. Always flipping, pointing the camera at people. Take a break.
Morris, what is he doing? Morris, do something, man! Shit! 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 Damn! What the hell?
Hey, haraka haraka maliza kazi isichelewe. Ha?
Sawa bosi.
How old are you? And you still play with toys?
That's 4.3 million, sir. I need you to sign a check. I heard Wadu bought another plane.
How many are those now?
4.
How did we do this month?
Quite well.
I want more than quite well.
Maybe then you should get into exporting like Wadu.
If you win the elections.
When I win the elections. Sikufungua hii hospitali kutafuta kura. Mtoto akiwa mgonjwa na hospitali iliyo karibu iko Nairobi, ni wazazi wangapi wanaweza simamia gharama kama hiyo? Ni jukumu langu kuhakikisha kwamba kila mtoto amelishwa, ameelimishwa na anapata afya bora. Asante sana.
So this is where you grew up?
This is the town, but I grew up on my grandfather's farm. Are you ready to learn how to chana?
Chana means?
Chew.
I'm listening.
Take a stem. This is good. It's got that red color.
Yeah.
Then peel it with your teeth.
Okay.
Okay. Then take some chewing gum or nuts. Just chew.
Okay.
Do not swallow.
Okay.
Just chew the juices from the stem.
Yeah. Wait, that's it?
You want to have some?
Yeah, I want to get high.
Come on, have some.
Niaje wazito? Niaje?
Ni nini unatia watu hapa hivi bana?
Sasa game inaendaje? Si basi naonyesha do.
Unaweza ingia hapa kama una doji tupe zako.
Wewe siache basi nivuke hivyo basi.
Wewe fika wewe.
Poa poa.
Hii ni pesa.
Hii nimeshapiga mimi.
Kago. Ya Kago. We Kago. Acha ujinga bana, acha ujinga. Wewe kwenda huko mcheki sura hii. Hivi wewe.
Enda huko.
Kwenda huko. Muone.
Enda huko pia.
Karibu chakula.
Umepata Kago?
Bado. Labda ako huko shambani akivuna ama huko mtaani na machokora. Sami, mbona wewe haunisikizi? Kago anahitaji mama. Pengine hizi tabia zake mbaya zitakuja isha. Nitakwambia nikimpata.
Abo. Mbiva anka azako ja'atka wanasubiya.
Wadu, we should become business partners. I'll help you exporting to America. Because of the illegalities, I know it's a major problem, but it is one fat cash cow.
Waad ogtahay Amos inaan ku jecelahay.
He has always liked you, Amos.
Adiga wasaq laan ogaay anigoo beeraha ka shaqeeya.
Since when you were farmers?
Mar kale aan is arki doonaa. Aabbo, Xalimo shaah ugu dir ninkan.
We are not done.
He says, let's talk some other time. Some more tea?
Walionyesha hospitali ikifunguliwa kwa habari?
Ndio.
Sawa.
Watu walifurahia hotuba yako.
Nimekuwa nikitazama Obama. Lazima nimtembelee. Mimi na yeye tuko sawa kimawazo.
Leta mkono.
Kuna hotuba yake moja niliona kwenye internet. Lazima nitumie kwa hotuba yangu yenye inakuja. Sikiza, acha nikwambie. If you're walking down the right road and you're willing to keep walking, eventually you're gonna make progress. Hiyo harufu.
Inaweza nunua moja yenye haina harufu.
Bora isikuwe na harufu, eh?
Wewe unajua nimeonga watu wangapi kukuhusu wewe?
Mimi na kazi mimi.
Kazi gani?
Atengeneza pesa yangu.
Hii uchokora umetoa wapi? Umetoa wapi uchokora wewe?
Wajana zangu mtoto anatoshika na gashino no jayo.
Wewe hatutoshani na tufanani, unasikia? Eh? Mimi nimejimudu kimaisha na wala siku ya haribu. Unakuwa kaka shenzi wewe. Kuja hapa. Unaenda home wewe.
Niache. Ah, mimi sio ndo sitaniambia.
Nini?
Hai, mimi niachilie niende.
Unaniambia nini wewe? Gumu wewe.
Sweetie, habari ya Nairobi aki.
Sio mbaya sana.
Kulikuwa tu.
Eh?
Wewe unaendanga unanisahau Meru unaniacha.
Nairobi kwanza kuna baridi. Mimi nataka ukae hapa Meru ndio nikikuja tunajua mambo inakuwa sawa.
Basi ndio ufai kuenda unaniacha. Sweetie.
Ah, Sami.
Yes sir.
Unajua nimekuwa nikifikiria inastahili tupanue biashara yetu sasa.
Tuna zaidi ya kutosha.
You know, I read somewhere, attitude is a small thing, but it can make a big difference. Unajua nani alisema hivyo? Winston Churchill.
Oh.
Unastahili kubadilisha mtazamo wako, rafiki yangu.
Kwa sababu nimetosheka.
You, my friend, have an attitude of complacency.
Mtu hujua kipimo chake.
Sami, hapo ndio kuna tofauti kati yetu. I believe there are no limits. Na ndio maana bado unanifanyia kazi baada ya miaka yote. Eh? Sami, tuonane.
Waxaase ku qarribeen shaqada adeer. Eber waay, waxay shaqada sii qaadnina malaha.
Hiyo hapo.
Maxaad ka qabanaysaa meesha?
Unafanya nini hapa?
Kwani siku hizi hujui Kiswahili?
Eti inafanya nini hapa? Nimesikia fununu kwamba hii biashara yako inatumika kwa madawa ya kulevya.
Unajua ni miaka ngapi utalala ndani wewe ukipatikana na hatia? Unajua?
Mimi si eti nataka kufanya hivi, ni kazi. Lakini kuna njia mingi ya kusuluhisha hii maneno.
Shaqadan dada ii qaabishiisan oo iga shaqeeya aniga.
Hakuna mtu anashughulikia.
Huyo mtu ni yeye na mimi ni mimi. Elewa?
Nitarudi. We, twende. Halo mheshimiwa. Usijali, vitu vilienda vile tulipanga.
Nataka uhakikishe kuwa ametembea na magoti. Haya, haya. Vitu vimeanza kusonga sasa.
Nau twina miraa mithemba ili, twina asiri na leboi. Ukienda kuanda miraa ucukagia kamwaka umwe kala kanau.
Dude, I don't mean to be rude or anything, but this is boring.
You have the attention span of a goldfish.
Dude, come on, man. Give me something exciting to shoot. You know, something wild. What do they do when they catch a thief?
Hii miraa ya mwaka umwe.
Bugeni ngekuru. Natawa.
Mzuri.
Uri mwea? Ntikumenya nontu akuria atwenderia bangi.
Atikuria.
Aturaira mauri nthi piu na arimi bangi akiubauraira na mauri mea.
Ndeu, siwezi nikakusaidia kwa sahi.
Bamwe betu ni bakubwithia kiama kana ikundi.
Na umenye Amos hatapatiana pesa kwa mtu wowote ambaye yuko kwa chama.
Tiukwira. Amos ni mwamba. Ni mwamba katuya. Mbeca igari nene.
Iko chonjo.
Kokongera.
Iko sawa. Tuonane. Kwaheri.
Mpange. Twarikia mucemanio yu twicwa muri ungi aturaire.
Akinya kethira buno bumbike na miraa akamatwa ngari cionthe ni cia Amos.
Nika tukaura ngari yetu twingwa.
Ni mbia inyingi muno.
Twikara nthi muntu achange mbeca o tunini tunini ntuku itikuraya ture yetu.
Ni kwa nini nimeitwa mkutano na wakulima na wazee?
Wale wakulima wanataka kuanzisha union.
Habari yako Samuel?
Nzuri.
Esther, nahitaji kesho uhudhurie mkutano kwa niaba yangu.
Niko na kazi ya kusahihisha.
Haitachukua muda. Unajua, nahitaji mtu wa kuniwakilisha.
Na hawa wazee wakiona hii urembo yako, yale mambo yanawasumbua watasahau.
Sawa.
Boss, ukimtuma kule itatufaidi.
Burn down his farm.
Ati?
Nimesema choma shamba yake.
These orders came from above, beyond my reach. Someone with enough power to use the police like a puppet.
Waxba igama qaadi karaan aniga dadkaas sheegaysa.
What will someone that powerful gain by going after me?
But you have enemies, competitors.
Cid aniga iga xoog badan ma jirto, saaxiib.
Not many are that powerful.
Okay. I'll find out. I just need some more time to do my investigations.
Ugeni! Vijana mko? Kina mama mko? Wazee mko? Haya, haya, haya. Sasa wakati nilianza nilikuwa na shamba na kalikuwa kashamba kadogo, lakini nilijua nikifanya kazi kwa bidii kwa muda ingekuwa na thamani kubwa kwangu. Nataka kuona jamii yetu ikifanya kazi kwa bidii na kunawiri. Nataka vijana sahii muende mumalize shule angalau hadi form 4. Karani hatia. Na kwa wengine wote sahii serikali inapeana mikopo. Muende kwa serikali mchukue mikopo, mnunue mashamba, muanze kidogo kidogo. Karani hatia. Hata mnaweza kuja kwangu hapo, sitawapatia pesa. Sasa nataka nishukuru wale wote wamesimama na mimi tangu nianze mambo ya siasa. Na ninashukuru mke wangu Esther. Gava Mosi! Gava Mosi! Gava Mosi! Gava Mosi! Kitu gani inafanyika hapo?
Mtu alikuwa na bunduki mkubwa.
Viongozi wa eneo hilo sasa wanaomba kujadiliwa kwa swala hilo. Kwingineko, mkutano wa kampeni ulioandaliwa na mbunge wa Igembe Kusini Mheshimiwa Amos Munene ulitibuka baada ya mtu mmoja kukisiwa kutaka kumpiga risasi mbunge huyo. Inadaiwa Munene alikuwa akiwahutubia wakazi wa mji wa Maua kabla ya mtu asiyejulikana kuchomoa bastola na kutaka kutekeleza kitendo hicho. Hata hivyo, hakuna maelezo kamili yaliyotolewa kuhusu mshukiwa huyo, huku polisi wakiwaomba walioshuhudia kisa hicho kujitokeza na kutoa maelezo kamili. Kisa hiki kinashuhudiwa wakati kukiwa na hisia mseto kwamba huenda umaarufu wa Munene umeanza kudorora.
The man known to many in government as the president's shadow, the MP for Igembe South, Amos Munene, started off in the miraa trade over 2 decades ago. Honorable Munene has been considered a favorite among his constituents.
Amos tunampenda sana sababu anasaidia maskini, wanyonge na hata wazee. Ndio maana tuko na imani na yeye.
It's believed that Amos played a key role in getting President Jeffrey Kabisa into power 5 years ago. But just recently, the president announced that he would be running under a different party. Could this be the end for an MP who went uncontested?
Not as long as I'm alive.
Shabarang.
Mr. Lololovo mwenyewe, si unanijua? Umenyamaza sana, nilikuwa na hofu.
Budo uko ready kuchapa wax?
Hapa ni wapi? Hapa ni Ocha. Umechizi wewe. Hapana. Haiwezi. Hakuna place ingine tunaweza rob wewe.
Unajua Amos ulipa watu maua cash kila siku. Nikuulize, unaweza fanya nini na 3 million? 3 million.
Shit. 3 million.
Tafanyika ni kama ni Wadu. Wadu ndio hufanya biashara na Amos. Wewe utaendea do za Amos, mimi nikisort ndege za Wadu. Sawa? Tutawagonganisha vichwa.
Hii ni suicide. Unataka kujiua. Wewe jiue peke yako.
Kwa hivyo tuseme haiwezi.
Sijasema hivyo. Vile nilitoka miti, nilikuwa najiua.
Hiyo iliisha.
Sawa, ilisha ilipita. But still, life yangu ni yako. Tutaipiga tu. Kawaida thick as thieves. Si unajua?
Thick as thieves.
Ndio.
Lazima nikaribie Amos.
Amos, phone. Amos, simu.
Street cover na ing'oe kabisa. Sijui nani aliiweka. Huyo mtu ni mshenzi sana huyo aliweka. We nani?
Nimekuja kutafuta kazi ya udereva.
Hatuhitaji dereva hapa.
Nimeendesha lori miaka nyingi, miaka 7. Nimeenda Zimbabwe, Uganda, Sudan. Bosi wangu Alijuma ndo amenituma hapa.
Alijuma boss wako. Sawa, nipe namba yako tutaona. Halo. Hao madereva wote washaenda. Oh, okay. Okay. Wacha nione nitafanya nini. Ndio. Umesema unaitwa nani wewe?
Kenzo.
Gari ya bibi ya mheshimiwa imeharibika na iko na mkutano. Fundi, njoo. Nakutuma wewe na huu jamaa uende haraka iwezekanavyo. Nenda na dakika 10 labda utapata kazi.
Huyu ni nani?
Sami amenituma na yeye. Ni dereva mpya.
Siwezi ngoja. Unaweza nipeleka Maua?
Gogo ai Nairobi. Suruba watanaithia tumiti tuna mwanka tutano. Ikauma thiringi 500. Yaringa ithabu riu. Amos aturera kilo 22,000. Nona baida.
Inkuthoania kuringana na uu mzee akwaria, Amos naturitirite ngugi nene muno. Na ki ngugi kuri antu baria baonaa mbia nkiluki ya baria bangi. Tukaya kwinga Amos tukuthukia mantu muno.
Ende atukawirirua ngui ekie aitwinyairia.
Indi uu mantu ya sasa o uria yakari.
Endi nontu atia uu.
Menyeni uu kuma nendi ntikiamene kiu. Uria akwenda mbia inyingi naite aure munda yu munene aande ila.
Bibi ya Amos iko hapa. Tutamkaribisha alafu atueleze kitu ambaye inaweza kusaidia sisi. Karibu mama.
Mugeni. Nimekuja na salamu kutoka kwa bwanangu Amos. Nimefurahia sana vile mmenikaribisha hapa. Ibwega muno.
Mwega.
Amos amefanya vitu vingi. Anajali maslahi ya kila mtu. Amos anataka Maua iendelee. Si mmeona maendeleo? Si ndio? Najua Amos atakubali bei yenu. Unaona ilikuwa sawa?
Nini?
Kuambia mahitaji yao yatatekelezwa.
Unataka nikwambie ukweli ama nikuambie nini?
Ukweli.
Inaonekana ni kitu imewasumbua sana kwa siku nyingi, na kuambia kitu kingine haingekuwa ni sawa.
Ningejuaje shida zao, siwajui?
Ni vizuri ulikuwa hapo na ukawasikiza. Kwa maoni yangu, ni kitu hawajazoea.
Kweli.
Kwa nini uliambia wakulima watakubali madai yao?
Nimefurahi kukuona. I hope umekuwa na siku njema.
Sawa. Umeshindaje?
Vizuri. Hawadai mengi.
Ulikuwa unastahili kuongea maneno machache.
Na nilisema machache.
But not the right words. I should have written you a speech.
Then why did you send me? Amos.
Usijali, nitapata suluhisho.
Kuna wengi.
Ah, shut up.
Tuishie tuishie kabla kubamba.
Ya kuandika kazi bado. Nataka upeleke hii gari ya bibi ya mheshimiwa kwake. Sawa. Alafu kuja na matatu.
Nimekuwa mtu wa mkono nini?
Ati? Leta kama utaki. Chap chap, wacha kimandazi mandazi hapa.
Hello.
Hello? Sami.
Sema.
Kenzo anaishi wapi?
Maua iko vipi?
Yaliacha kitu kwa gari.
Naweza mpata?
No, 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 no. Usijisumbue. Nitaishughulikia.
Sawa.
Sawa.
I was told I'd find you here. Looks like it's going to be a very nice apartment complex.
Shaqada maantaas.
It's going to be a shopping mall.
Is this a good time to discuss my proposal?
Mas lama shaqaysan karo anugu.
He says let's talk some other time.
Find a way, Wadu.
Waryaa alaabtaydii booliiska jidka ku qabsanaya, tii kalena baqaarkaa laga qaatay, midna airportkaa laga qaatay. Waryaa meeqa khasaara ma taqaanaa?
Police went to the airport and took what was loaded. Do you know how much you've lost in a few hours?
Lacagtaan ku sii jiray iyo midaad qaadan jirta maxay ii qabatay? Waryaa maxay ii qabatay lacagta? Maxay ii qabatay?
He pays you to prevent these things.
But I didn't know about this. I'll find out immediately.
Unless I get exactly what I asked for. Taendelea kusumbua hii ghasia yako. Next stop, immigration.
Nasikia?
Na wewe na hiyo familia yako yote mpaka kwa refugee camp.
Mimi Mkenya. Amos shaqadaas oo dhan anaa qabsaday.
Amos ndio amekuwa akipanga haya maneno, sio?
Sikiza boss, eh? Unataka nikupee jina? Kuna balance ya 1.8 million.
Historia yako na wadu imevuka mpaka.
Hiyo ndio vile tunafanya biashara.
Unakumbuka ukilala barabarani? Njaa. Njaa kabisa. Ni sasa una kitambi. Sasa sijui wasichana wadogo huona nini kwa hicho kitambi.
Sami, unajua inastahili tukutafutie bibi. Nasikia hiyo kitu inaweza anguka chini usipoitumia kwa muda mrefu.
Wacha.
Angalia kama huyu. Weka hiyo hapo ukuje. Ni mrembo, ameumbwa, akaumbika, eh? Unastahili tukutafutie mke kama huyu. Ama unaonaje?
Atoshi mboga.
You can't be faithful to a dead wife.
As if you're faithful to a living one.
Nampenda Esther. Hawa wasichana wengine hawamaanishi chochote kwangu.
Na unafanya nini nao?
We acha maswali na shamba ya mzee ichomwe.
Nje ya ofisi ya Amos nimeweka mtu. Huyu jamaa tuangalie timings. Ikifika saa kuingia, ananipigia simu, tunaingia hapo vibaya sana. Alafu area wadu hapo airport nimeweka mtu. Huyu jamaa atakusaidia kuingia pole pole. Shida niko nayo ni hiyo time tuko nayo ni kidogo.
Time iko sawa, itatosha.
Kwa hivyo kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko set. Na hii shughuli ikiisha kama tumepotea.
We, hii story musikia hii ati kula veve inakiwa gonorrhea, ni ukweli? Leo ukuta vitu mbaya sana. Mimi nakuwa milionea.
There's no romance.
Wasichana wa Yesu. Mnakaa vizuri. Mnakaa kama kuku. Nice looking chicken. Wow. Julius. I'm a love giver. Anything you love.
Na ndi mbeca iria ndirakuromba ri tukethia atia nandi nontu inkwenda gwika we nkwenda gwika.
Ndiona mbeca ii ngakunengera mbeca uritithia nacio ngui.
Clean. Karibu sana.
Thanks.
So how's your day?
It was good.
Habari zenu vijana?
Nzuri.
Hey, Morris, where did you take your friend today?
Just around.
Very nice. Turombeni. Mwathani tucokeria nkatho ni untu bwa irio bibi mbere yetu na tukauga ibwega ni untu bwa mugeni wetu bitharimirie ndene ya miiri yetu.
Come pande hii. Kimbia hiyo side. Kama huko mbele. Kama hivyo. Wewe usinimwagie petroli wewe. Tap, tap, tap. Kujeni hii side.
Nilifikiri utahitaji kabla kesho.
Asante. Unataka kuingia?
Nafaa kwenda.
Ria kabisa. Unyirie utuike ya kibaro. Utakuwa na kioko.
Ni bwega yo.
Ah, no urari mama
Pole. What is not the guy?
I honestly can't remember the last time I sat like this with any one of my family.
Clint, karibu sana in this family. You're one of us.
Thank you, Auntie. That honestly means a lot to me. Thank you.
So enjoy your ndoroko.
Thanks.
Abukari nyomba munda jwaku jwire junthe. Munda juthirire munda jwire junthe.
My grandfather shouldn't have gone against Amos. Now he's lost everything.
So what are you going to do?
What am I supposed to do?
You can't just sit there and do nothing.
Didn't you see what just happened?
Trust me, all we need is more proof. We've got the farm burning. All we need is a confession from the MP and bam.
You need to get a grip of reality.
Oh yes, you can leave. Don't forget to do your homework. Joshua, let me just make this. There you go.
Fai kuwa hapa. Ilikuwa makosa.
Nataka kuona tena.
Mimi ni bibi ya mtu.
Kuna hii place inaitwa Masai Village. Nitakuwa hapo leo 5:30.
Sasa boss, utakula?
Kuna mtu nangojea.
Sawa. Boss.
Hii mchanga mliweka hapa utoe, weke huku juu. Alafu hapa mkuje muweke sengenge. Mafundi wakuja mapema wafanye hii mambo haraka. Ama unaonaje hii maneno?
Honorable Amos, what's your opinion on the farmers starting a union?
Eh? Who are you?
I'm somebody who watched an old man's farm burn down to ashes.
Young man, I think you're lost.
The farmers are scared of you, you know that.
I don't know what you're talking about. You're wasting my time.
Maua will be filled with reporters from all over soon. Everybody loves the story of a poor man being oppressed. I'm sure you know that.
That is supposed to make me scared.
Give me a guarantee and I'll stop the whole story from going on TV.
Sammy, I promise you, I won't burn down anyone's farm. Cross my heart. Chunguza huyo mzungu na uangalie kama anafanya kazi na wadu, alafu uangalie kama kweli wakulima wataenda kwenye TV.
Hiyo picha iko kwa wallet yako. Ni ya babako.
Ndio memory ya mwisho yake niko nayo. Mamangu ndo alinitumia kabla ya kufa from cancer.
Pole. Na babako je?
Aliuawa.
Nani alimuua?
Sijui kama nikuambie.
Kwa nini?
Sababu nikuambie sijui kama nitakuona tena.
Unanishtua.
Ni Amos.
Ni bwanako Amos ndio aliua babangu.
Sifai kwa hapa. Mimi ni mjinga.
Sikiza, mbona nikudanganye?
Wewe ni wazimu.
Hiyo garage Sami yukuwa ilikuwa inaitwa Slims na Slim ni babangu. Ukienda huko sasa utapata bado hizo logo ziko.
Niache.
Hizo siku babangu alikuwa na pickup nyingi. Amos akataka kufanya naye biashara akakataa. Next thing tulisikia ameuliwa.
Sitaki kusikia mengine.
Amos akaenda kwa mamangu, akamforce amuuzie hizo gari zote cheap. Mbona nikudanganye?
Boss, wacha nikwambie. Najua sana unanificha kitu. Usinijaribu.
Buda ni noma.
Wewe, noma gani? The plan goes on.
Wajua huchukua muda kabla sisi tuajiri dereva. Hii kazi ni chap chap na haina aste. Shika kazi kwako, ingia kwa gari bwana. Chap chap, na hapa hakuna kuchelewa barabarani, ati sijui ulikuwa unaangalia nani nani. Hey, haya ni watu haraka haraka hapo bana eh. Hey, weka mshipi bana, hapa ni masaa eh.
Habari Sami.
Vipi?
Mzuri sana. Kako ni mzima?
Si vile. Mi usahau kuiondoa.
Sijaenda garage siku nyingi. Hiyo kazi ni ngumu.
Mi nimezoea.
By the way, Slim ni nani? Nimeona jina yake mahali kwa ukuta.
Slim. Slim alikuwa mwenye garage kitambo.
Hata wewe. Si ungetoa jina yake.
Kama ni hivyo tutapaka rangi.
Alienda wapi?
Alikufa.
Nini li happen?
Ajali barabarani.
Esther, tuache. Wewe ndio unajua kusaidia watu eh?
Yule mzungu sikumpata. Nafikiri alienda.
Siku hizi una mchezo sana. Nataka utafute wale wakulima waliandamana na mzee. Eneza ujumbe, waambie kwamba yeyote atapatikana akiongea mambo ya union, shamba yake itachomwa. They need me more than I need them. Shamba ikichomwa nani ataumia? Bloody fools.
Kwiu kurerwa. Amos nabangite kwithia miunda ya arimi baria bararia ngwataniro nagwe. Ndirathugania nyume munda jwaku kwithua. Cia kiama itiarua kairi.
Uti rwaria rurio.
Indi ni Amos agwitute ki atangazaji ba TV.
Ino mwana nteto iu.
Itwigitwe kwi waritie nwe.
Ni andiki bariku ukwariria mantu yao?
Itwakugwatire mbaru ki mantu ja. Nagwe ututhiuruka. Na nditega uria jetite ukara.
Ngũkũ ũtibwethetie. Kibaba bwinthe nionete thina inyingi muno. Utibwo.
Yau yonthe ni urongo.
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 Isasawa.
Clint, outside.
I can fix this, Morris. Come on, man.
Just leave. And I hope I never get to see you again.
You don't mean that. Morris. Morris!
Indi nate ukwethia.
Nkuremwa buria mbumba kwethia buru. Mantu akuma. Na muchore oku witwa Clint ni kwari.
Kariria nteto iu.
Mama.
Ngotendi yao, twisheni, twisheni.
Ma. Ma.
Wewe kijana, nitakukatakata leo wewe. Unafikiri unaniibiaje miraa wewe? Eh? Kwani hiyo miraa nilikupandia wewe?
Wote nakosa usingizi kwa sababu yako. Eh? Mtoto wewe. Wewe unafikiria wewe ndiye nilipandia miraa? Eh?
Siwezi, hapana, pole.
Eh?
Nisamehe, nisamehe.
Mpaka nakosa usingizi usiku wote.
Yawa, huyu. Unajua mtoto ni wa nani?
Eh?
Wewe unajua mtoto ni wa nani?
Mtoto najua ni mwizi.
Uongo.
Ikarea.
Eh? Utalipa?
Eh, nitalipa.
Lete 80,000 usiendelee kuzaa hizi.
Si nimesema nitalipa, shida yako ni nini?
Lete pesa. Ngoja.
Ni hivyo, sawa.
Sawa, muondoe hapa. Na wewe mzee, kama si vile huyu mtoto ni wako ningemkata mikono yote wewe. Unasikia?
Twende, wachana nao.
Wachana nao.
Eh? Mtoto. Kila wakati mimi sipati usingizi kwa sababu yenu. Hii mikono nakata hii.
Ningekuacha ufe. Mamako angefurahia yote ambayo yanaendelea huku.
Nina miss mom.
Ta mimi.
Nataka kurudi shule.
Ni sawa kabisa. Ni sawa.
Ni poa umekuja.
Utawa Amos.
Unafaa tu ujue mpaka hapo.
Unakumbuka ule mzee wa baraza? Shamba yake ilichomwa. Wewe umjui Amos vizuri wewe.
Tulikutana mkutano shuleni. Alikuwa akitoa donation. Baada ya wiki moja akarudi na akaniambia ati alikuwa na ndoto. Ati mimi na yeye tulioana na kupata watoto. So he thought that we should go out and see if his dream came true.
Mstari poa.
Nilifikiria hakuna shida tukionana mara moja. Wakati hupita haraka. Truths reveal themselves too late. And you get stuck in something that you thought would make you happy.
Kago. Wewe hizi nini unavaa vaa wewe?
CCTV siku hizi ziko kila mahali Nairobi.
Una sura yako mbaya hivi. Ndio na hutawezi kujua. Toa hizo vitu.
Julie, siingi bila hizi vitu. Zinanipatia morale.
Wacha mchezo wewe. Bonga na ujinga sana wewe.
Nini?
Vipi?
Poa sana.
Nataka kuona boss.
Kuna shida?
Hakuna shida.
Chini wewe, chini.
Buda. Ninafanya ile mambo yangu, sawa?
Sawa.
What is right, what is wrong? Just wear a poker face as your own.
Umesema uimbe.
Bora
Jinga wewe. Imba, imba, imba.
What? Nipatie hii bag. Haraka. Kaa chini. Wear a poker face as your own. Love the world right at its ball. Sawa, funga. Fungua hii safe wewe. Harakisha wewe.
Imba. Ah, yes, what is right, what is wrong? Harakisha.
Kiongozi wao nani?
They said his name is Kenzo. He's a new driver. Sammy gave me a list of the new people on the payroll. He's one of them.
Huu ni yule dereva wa pickup amekuja na veve leo.
Waraan waxaa isku dayday inaad diyaaradayda qarribto.
Mbona unajaribu kuharibu ndege zangu?
Walisema nisipoenda na ujumbe watu wa bibi yangu na mtoto.
Sasa nimalizane naye.
Iska dhaaf. Waxaan helaa akhbaarta Amos.
Ambia Amos nipate ujumbe.
Ulinipigia simu. Kazi ni gani?
Ninku inuu dhintaan rabaa.
Mfanye ahangaike.
Amos Amir, si fiican inaad u turjuntaan rabaa waryaa. Nataka akufe.
Na tunasema nini? Wewe ndio umeleta hii shida yote. Tafuta huyu dereva anaitwa Kenzo. Useless.
Unaenda?
Siwezi kaa hapa. Maisha yangu iko hatarini.
Twende pamoja.
Ni nani?
Kenzo, nimekupigia simu ushiki. Usinisumbue. Twende. Harakisha.
Amesema chochote?
Hapana.
Itakuwa vipi Kenzo?
Amos.
Endelea na kazi. Usimmalize saa hii. Nataka afe polepole. Mwikoro ukuu akwira gento. Inabidi umsikilize kwa sababu oteona toro. Sasa bali na kuongeza bei ya kununua miraa, tutaanza kupeana mikopo kwa wakulima ili waongeze biashara yao. Na hii mikopo ni bila ushuru. Kwa hivyo mnaweza mkaambia vijana na akina mama wakuje wafanye nini? Wajiandikishe. Sasa nataka niwawache na hii. If you're walking down the right road and you're willing to keep walking, eventually you're going to make progress. Hiyo ni kumaanisha kama unatembea kwa njia ya kisawasawa, mwishowe utaona maendeleo.
Pickup ya yule jamaa mwingine uitoe kabisa. Engine zingine zikija utaziweka tu vile unajua, sio nini?
Sami, nimeambiwa Kago ameonekana akiingia gari za kwenda Nairobi.
Ati
Ameonekana akiingia gari za kwenda Nairobi
lini?
leo asubuhi.
Nataka huyo Kenzo amalizwe kesho na msimwage damu kwa shamba yangu. Esther,
Una njaa? Naweza tengeneza chakula
come. Nataka tuanze tena. Nimepanga kesho vitu vyetu vyote vipelekwe Nairobi.
na kazi yangu.
I have big plans. Nataka niwe governor, alafu niwe rais wa hii nchi. And I'll always need my first lady by my side.
Sami, utatoka lini kwenda kumtafuta Kago? Unaelewa vizuri sana nini kinachotendeka kwa watoto wadogo waliopotea, na utampoteza mwanao kabisa kama utatoka kwenda kumtafuta saa hii. Harakisha, toka ukamtafute.
Container ikikuja, hiyo mambo tutapeleka pole pole. Sawa? Ha?
Na Esther?
Nenda Nairobi kumtafuta Kago.
Mnaongea juu ya nini? Ati?
Lazima niende Nairobi.
Sami. Sami. Mbona unasimama? Ben yuko wapi?
Ningekuwa wewe, ningekimbia.
Twende wapi?
Mbali, mbali sana.
Umeona huyu kijana? Umeona huyu boy? Umemwona? Huyu? Kago. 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 Amka. Kago, mbona nikosea, mbona nalilisha. Amka twende home wewe. Let's go home. Let's go home. Kago.
Usingizi mang'amu ng'amu, ndoto za mauami sipati. Ninauliza, je, akija kwangu nitafanyeje mimi Jalali? Ninajaribu kulitoa ombi, lakini sioni dalili. Najaribu kulitoa ombi, lakini sioni dalili. Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save me, save me. Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save me, save me.
Rich man, poor man, see the same fate. And they said it's a journey of faith. But my faith is blind. Can anybody see things better than me? Oh, sielewi. Duniani ndio nyumbani au mbinguni? Mashaka yanishika mfukoni. Sina mbele wala nyuma, haifai, sikatai. Nimekubali mimi mwenye dhambi, makosa yangu yote nitakubali. Oh, niambie sasa unavyotaka, nitasema hey, hey.
Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save me, save me. Natazama juu, Mola niende wapi yu? You got to save me right now, save me, save me.
So much tension in the nation, yeah. We are filled with tribulation, yeah. Complication in a certain nation. Mola help the situation, yeah. So much tension in the nation, yeah. We are filled with tribulation, yeah. Complication in a certain nation. Mola help the situation, yeah.
Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save me, save me. Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save me, save me. Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save me, save me. Natazama juu, Mola niende wapi yu? Save me right now, save